Tukupeleka moja kwa moja hadi katika hoteli ya Intercontinental ambapo mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati anazungumza na wanahabari baada ya kukutana na wawaniaji wa kiti cha urais. Hebu tumsikize.
How do you build confidence? Because you understand that some of them, are, Jubilee and NASA, are saying they're not even interested to go to Dubai to review the processes.
Well, if you look at the reasons why, which you saw in the papers today, I read in the media today about members of our staff being involved in meeting some of the vendors. Our position is very clear. If any member of staff has been involved in corruption or received any kind of inducement, we as a commission will take action. And at that point, then we shall reconsider any issue arising out of it. But so far, there's nothing. There's just mere allegations being peddled, and the contract has already been signed. So, yes.
Maybe the question, framing the question again, is there room for cancelling the tender or it can never happen?
The contract has been signed, and if you understand the law, every contract has clauses. So that is for the lawyers to deal with, yes.
Maybe if it can be signed, what can it can be terminated, what can be the repercussions?
I believe it's within the framework of the contract. Yes, yes. Yeah, thank you.
Let me ask you a hypothetical question, just in case that
Yes, yeah. We are dealing with the particular issues here.
just in case there's total discomfort, would there be any enough time to redo the tendering process?
Yes, yes, yes. If you look at the timelines we have, actually, as of today, we are supposed to be doing the artwork for the ballot papers. And that's why we must complete the register by tomorrow and prepare the artwork. So we don't have time to go into procurement afresh. So that's our position, yes.
Labda swali la mwisho hapo, wagombea wengi ambao wamekuwa kwenye mkutano ambao mmekuwa wameondoka wakisema kwamba hawana imani na IEBC kuandaa uchaguzi ujao kwa sababu ya mambo ya kandarasi, mambo kama hayo. Nyinyi kama tume ya uchaguzi mnachukuliaje mwenendo kama huu?
Sijui kama vile tumeongea vizuri, tumemaliza mkutano vizuri, na sikusikia maneno kama hayo vile wanasema.
Vile wametokuja hapa nje wamesema kwamba wengi wao wanasema kwamba hawana imani mkiandaa uchaguzi, ukiona kwamba hiyo kampuni ya Dubai ni ambayo inachapisha makaratasi ya uchaguzi, wanasema kwamba hawana imani.
Yes.
Nyinyi kama tume ya uchaguzi wa Kenya mtapataje imani kwa Kenya kwamba waamini kwamba mtafanya uchaguzi huu kwa amani?
Sisi vile tunajua sheria, vile katiba inasema, tutafanya kazi yetu bila kupendelea mtu yoyote, na vile tume ya IEBC iko independent, commissioners wako hapa, tutafanya kazi yetu bila kupendelea mtu yoyote.
What about the calls by NASA for him to step down and the other officer?
Yeah. I've just said that if there's evidence of impropriety, if there's evidence that our officers are involved in any way, in a manner which is unlawful, we as a commission will take action. Now, that is as far as the commission's position is concerned. So thank you very much. Have a nice afternoon.